Mambo vipi mtazamaji, it's a big time. Leo bana tumekutana na Suma Mnazaleti mwenyewe. Inakuaje brother?
Bana good, niambie.
Mambo yanakwenda?
Amani ya Bwana iko na mimi.
Wakati wenzako wanasema kwamba mambo magumu, unaona mwenzangu na shine tu nini, vitu vimekaa mwilini.
Always sisi ni wasafi. Wanaonifahamu wanajua. Swala la usafi ni swala la maisha yangu ya kila siku. Mungu ni mwema, namshukuru kwa kweli kwa hilo, najitahidi ku maintain. Kwa hiyo lolote litakalotokea mbele bado nitabaki kuwa msafi. Yeah.
Kuna watu wanakuita Baba Naji.
Yeah, naitwaga Baba Najat pia.
Baba Naji.
Yeah, mtoto wangu ule.
Vipi lakini so far game la muziki linaendaje kwa upande wako wewe binafsi?
Game liko sawa, lakini kwa wakati huu aliko sawa kwa kila mtu, sio mimi tu. Aliko sawa kwa kila mtu. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo ambavyo watu wanaona vitu vinaenda.
Mambo umecheka, yani vitu vinaenda.
Ndio hivyo hivyo vinavyoenda. Si unaona bwana?
Kuma twende.
Yeah.
Hivi kwa upande wako inakuumiza sana unapoona kwamba mashabiki hawasupport wasanii kwa kipindi hiki? Yaani watu wanasema kwamba mambo magumu, leo nacho ulisema Jux bana imefikia hatua mpaka amefuta ngoma yake nini?
Inaniumiza. Inaniumiza, mimi ni msanii wa muda mrefu, almost 16 years, lakini inaniumiza kama brother ambaye pia kuna vijana walikuwa wanafanya vizuri. Inaniumiza kwangu kibiashara kwa sababu sanaa ndo sehemu ya maisha yangu. Inawaumiza wasanii wengine kibiashara kwa sababu sanaa ndo sehemu ya maisha yao. Sanaa ndo inawafanya wao wanalea familia zao. Sanaa ndo inawafanya wao wamefika hapo walipo, wanaishi kwenye majumba ya watu, wengine wamepanga, wengine wanaishi kwenye majumba yao. Kwa hiyo yanapokuwa mambo yao hayaendi, lazima iniumize. Inaniumiza kwangu, inaniumiza pia kuwaona wenzangu pia wana struggle, wanataabika pia. Sio jambo zuri. Yeah.
Ni mtu ambaye unaandika sana maoni yako, na moja kati ya andiko ambalo uliandika bana ni kuhusiana na Niffer ulimchana kwamba aachane kabisa na wasanii kwa sababu 1 2 3. Kwa upande wako nipe mtazamo wako kwa kuongea, kwa sababu pale uliandika kwa maandishi.
Yeah, Niffer tuliona amepata matatizo, tumeona ametoka jana. Lengo la kuposti jana kuandika na kusema Niffer aachane kabisa na wasanii ilikuwa ni serious. Wasanii nikiwemo na mimi nikaandika Niffer acha shobo na wasanii, uliuza mpaka vijola. Ni kweli Niffer tulimuona kuna baadhi ya wasanii alitangaza show zao, alipiga kelele mpaka usiku wa manane anagalagala, akauza vijola, show zikajaa. Lakini alipopata matatizo hatukuona wale wasanii kusimama front line, hatukumuona hata mmoja mahakamani. Kwa sababu mahakamani ulikuwa ukienda kumwangalia mtu ukamatwi. Wangekuwa wanakamatwa wale wakina Mama Niffer na wenyewe wangekuwa ndani. Sijui unanielewa vizuri eh? Watu walikuwa wanaenda kuangalia ndugu zao, kuangalia rafiki zao, kuangalia jamaa zao siku ambazo wanasimama kotini kwa ajili ya kusomewa mashtaka na vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa watu wanaweza kwenda, lakini basi umeshindwa kwenda, labda umebanwa na mambo yako. Ulikuwa unaweza kuonesha hisia zako juu ya yule mtu. Lakini wasanii wengi hatukuona wakifanya hivyo kwa Niffer. Ametoka, mimi naamini binadamu wana tabia, hasa wasanii. Wasanii hawanaga aibu. Sisi hatuna aibu. Nilijua tu kuna watu watampa pole, watampa hongera na lakini tuliona kuna baadhi ya wasanii pia walifurahia Niffer kukamatwa. Sio, nielewa vizuri eh? Kwa hiyo nikatoa ushauri, Niffer kaa mbali na wasanii. Kwanza hawana aibu, pili hawajakusaidia chochote, watupe. Achana nao. Yaani wasanii nikimaanisha hata na mimi, yani achana nao.
Kwa wewe mwenyewe pia hutaki yani.
Ndio maana nikaweka pale msimamo wa wasanii. Sasa kwani mimi mfanya
Ila katika hao wasanii Marioo mtoe, maana leo aliposti kwamba Paula, Marioo na Kajala walienda nini.
hongera kwao sasa. Ndio maana nikasema achane na wasanii, sio kila mtu. Walioenda kumsupport anawajua, ambao hawakumsupport anawajua. Kikubwa tu akae mbali na wasanii, waduanzi.
Ni kitu gani ambacho, tabia gani inakukera kwa wasanii kwa sasa hivi?
Hakuna tabia yote inayonikera mimi, kwa sababu kila mtu ana maisha yake. All in all, sisi ni wasanii, tunafanya muziki. Huwezi kubadilisha tabia za watu. Hakuna kitu ambacho kinanikera chochote kwenye maisha ya mtu yoyote. Yaani mimi niko hivyo. Mimi kiufupi ndo naitwa mtu mwenye roho safi. Mimi mwenzako siumii mtu akipata.
Uumie.
Siumii. Sio msanii tu mwenzangu, mimi hata rafiki akipata mimi fresh. Roho yangu mimi imenyoka. Yaani mimi roho yangu iko hivi. Lula, ndio maana ukiniona always natabasamu tu. Sina muda mimi wa kununa nuna.
Lakini sasa ulikuwa na plani ya kutoa ngoma, lakini kabla ya kutoa ngoma tukaona kama vile umetoa precaution kwa mashabiki kwamba jamani, mimi nilikopo na nyinyi kipindi fulani. Mbona kama vile ulijiwahi mzee wangu?
Kweli. Mimi mashabiki nilikuwa nao, wanaonifollow mimi wanakumbuka wakati wa mambo na nini, kabla mambo ya vurugu vurugu, mimi nilikuwa nao. Nilikuwa nao mashabiki na nikajitahidi kwa kiwango ambacho Mungu amenijalia. Na hata yalivyotokea kutokea, mimi nilitoa wimbo unaitwa Kwaherini, wakaupeleka mpaka trending.
Sio, nielewa vizuri eh? Kwa wanaonifuatilia wanajua kabisa kwamba jamaa yuko kwenye engo gani. Kama wataamua kunijumlisha nikitoa project, wataamua kunijumlisha na wasanii wengine, baridi barafu nitafanyeje sasa?
Wakususe yani.
Sio ameamua bwana, wanitupe bwana. Wanitupe. Wanitupe wakiamua, lakini mimi naamini sihusiki kabisa.
So far bana, kuna post yako nyingine pale uliandika kuhusiana na Chief Goodlove, ulikuwa umechill zako alafu simu moja ikapigwa, alafu tajiri akakwambia vipi, ukasema nimelala, mpunga ukaingia. Lakini pale bwana tarakimu kama vile ulizificha, mzigo uliingia ni kiasi gani Suma?
Husda. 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 Chief Goodlove ni mwana. Huwezi kuonesha mtu kiasi alichokutumia mitandaoni, ni kosa. Husda. Mambo ni mengi, watu wengine wanakunja, wengine watafurahi, wengine wataumia. Utakuwa umevuruga tu mambo. Kwa hiyo miamala ya Chief Goodlove inapoingia, so mmoja nisha kupost kama mara mbili tatu. Ikiingia miamala kutoka kwa tajiri Chief Goodlove, umeona bwana, lazima ni post niwaoneshe watu, oya tajiri ka. Afu kumbuka ile miamala Chief Godlove anaituma akiwa Uganda.
Kuna makato pale manini.
Hayuko Tanzania. Yaani kwanza mtu akiwa yuko mbali mpaka anakukumbuka, anakufanyia jambo, inabidi umheshimu sana, yuko mbali ujue. Alitakiwa anipe excuse kwamba mwanangu unajua niko Uganda, unajua niko Uganda unajua, lakini mwanangu mimi anasababisha, tunaendelea. Mwanangu kunywa NS hiyo hapo. Sasa Chief Goodlove, Chief Goodlove mtu wa maana. Chief, salute sana mwanangu Godlove.
Ukaribu wenu ulitokana na nini? Sababu naona kama vile ghafla sana.
Hakuna chochote, ni entertainment tu. Karibu tuko kwenye entertainment kwa muda mrefu. Mimi ni Suma Mnazaleti, yule ni tajiri, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Chief Goodlove yuko kwenye entertainment. Tunakutana kwenye entertainment, maisha ya kientertainment, tunaendelea kuishi kientertainment.
Ila wewe sio chawa, sio chawa wake.
Sasa sijajua chao unamaanisha nini. Mi sio chawa wa chief. Angesema basi kama mi chawa wake, mi chawa wake vipi bwana? Unaniona naye bwana? Ushakuona na chief? Sasa mimi mshikaji tu kama washikaji wengine ambao chifu ameamua kuwa nao karibu, anawa bless sometime, wewe wanangu mitikasi iende, ndio hivyo tunavyosapotiana kwenye maisha. Yeah.
Hivi Suma, ukikaa ukicheki zile enzi zako za huko na Ommy Dimpoz pembeni, Wema Sepetu huyu hapa, alafu goma letu ndio ile la moto. Kitu gani una kimisi hasa?
Hakuna ninachomisi, yani kwenye maisha, kanuni ya maisha iko hivi. Kitu ambacho watu wengi wanafeli ni kutaka kubeba past. Always kwenye maisha, ukitaka ufanikiwe au uishi kwa amani, usikumbuke yaliyopita. Mambo yote ambayo yamepita tunaita past kwa Kiingereza. Yawe yalikuwa mazuri au yalikuwa mabaya, hayana faida kwenye wakati uliopo au ujao. Sijui unanielewa eh?
Nakuelewa.
Usibebe mzigo wa nyuma, yani usijibebeshe mzigo mkubwa. Kuna watu wana tabia ya kujuta, kujutia, kupitia manunguniko kwa sababu ya mambo yaliyopita. Ukiwa na tabia hiyo huwezi kwenda mbele, huwezi kupanga mipango mipya, huwezi kusurvive hasa kwenye entertainment industry. Huwezi kubeba. Yani mimi saa hizi sibebi yaliyopita. Tumekutana, mimi nimerequest. Nashuka kwenye gari ya mtu, nimerequest, nimelipa, naingia zangu kwenye interview. Sina pressure. Kesho akitokea sijui msanii gani kapa kilenji pale, sishtuki. Sio, nielewa vizuri? Sishtu. So langu lile. Yaani mimi sina mapepe kabisa na ulimwengu. Niko normal, that's why unaona mimi na enjoy tu.
Na maisha kwa sababu ulishayaishi yani.
Na enjoy kwa sababu bado na enjoy, ndio maana unakuta mimi niko happy all of the time, vitu vyangu vinaenda kwa sababu moyo wangu safi. Yaani nishajitengenezea njia yangu, naijua dunia. Yeah.
Umezungumzia wasanii mbalimbali waga wanawagusia, ushawahi kumgusia Diamond Platnumz, Harmonize, Mbosso. Ni msanii gani ambaye unamwogopa kumuingilia, kutoa maoni yako juu yake?
Kumuingilia vipi?
Yaani kuogopa kumzungumzia.
Mimi namzungumzia yoyote, akifanya mazuri yoyote namsifia, akifanya vibaya mtu yoyote namkosoa. Siogopi. Siogopi. Juzi nilikuwa najaribu kumsearch Zuchu Instagram, bahati mbaya sikumuona. Umeona, nilivyokuwa sijamuona nikahisi ameniblock. Leo nilikuwa kwenye interview Wasafi, nikawaambia ameniblock na mimi sitomsifia tena. Hivyo yani mimi nimenyoka, mimi mwenzako sina sijui hapa na niogope kusema hili. Sijui nikisema hivi hapa nitaonekana hivi. No, mimi kama ni rula rula, mimi naishi maisha ya kunyosha. Rula rula rula. Tunaishi hivyo.
Kwa Zuchu kukublock haijakuma.
Ai, niume wapi sasa? Naumiaje sasa? Hivyo unajua. Sasa akitoa wimbo mimi nitaona tu Wasafi wameposti. Nikiangalia Wasafi wameposti, si tayari nishauona. Kuhusu picha sasa, picha mimi zinanisaidia nini? Kuangalia picha kaka.
Eh bana, big time Suma na
Picha mimi kwa mfano zinanisaidia nini?
sasa naona uko kwenye system ya kumuona Zuchu updated na nini.
Picha.
Kwani Zuchu unamkubali umkubali?
Yeye mbona angalii picha zangu sasa?
Unaona kaka gani kama angalii Suma?
Sasa kangekuwa anataka kuangalia angeni block.
Kwa hiyo, lakini Zuchu unamkubali yani.
Ah, simkubali wala nini? Umetoka Bongo nini babu?
Ah, Suma.
Umetoka Bongo au?
Suma.
Wasalimia kina Zuchu huko. Umetoka Bongo nini?